Poa, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Maana sare ya tatu mmetoa sare na Tanzania Prisons, mmekuja kutoa na Mbeya City, leo hii mnakuja kutoa na Kagera Sugar, mechi ijayo mnakutana na Mtibwa. Nini unakiona mbele?
Yaani mimi kwa mechi ya leo naweza nikasema sare, lakini sisi Yanga hatusare kwa namna tunavyocheza. Lakini sisi kuna watu wanatusababishia sare. Kwa mfano kama unavyoona marefali. Marefali sisi ndo tunalia nao wanatuua, na kwa sasa hivi kuna kitu sio nguvu wanapatia wapi mimi sielewi. Kwa sababu sisi tumefunikiwa tu Mbeya, mtu kashika, lakini leo dhahiri shairi kabisa kuna mtu kashika dakika ya mwisho. Sawa? Hatulaumu kwamba sisi tunacheza vizuri, si kiwango chetu leo tunacheza vizuri sana, lakini waamuzi pale tunapotokea tuta, kwa nini hawafuniki kwa Yanga? Lakini Yanga akifanya hilo kosa matuta yanafunikwa. Kwa mfano kama leo mimi nitegemea tuta lile pale dakika ya mwisho, lakini mwamuzi anapeta tu. Au nafikiri nguvu wanaitoa wapi? Au kuna sehemu nguvu wanaitoa. Sisi tunakubali tumesale leo, lakini tunasemaje? Ipo siku atakuwa toki mtu hapa Taifa. Mimi nakwambia iwe Mbeya, iwe Mwanza, iwe wapi. Marefa tunahesabia mechi. Sasa subiri, tumeweka kwenye mtego. Atakuwa toki mtu hapa. Ndio taarifa tunazo hapa, wenyewe endelee kuonea. Sisi sio kama tunapenda, tunaumia sana mashabiki. Yaani leo zinatuuma.
Okay, kuna watu wanatoa lawama kwa kocha Mwalimu Kaze. Wewe unaona kocha kuna makosa ambayo amefanya au wachezaji kwa sababu ya mechi zimekuwa nyingi?
Makosa kwa mwalimu yapo, hatuwezi kusema hayapo. Makosa yapo vizuri sana, kwa sababu huwezi ukamwanzisha Zawadi Mauya ukamwacha nje Mukoko Tonombe wakati ni kiungo mmoja ambaye hatari sana, mkabaji, sisi tunamkubali, umeona? Lakini vile vile amekwenda kumtoa ameenda kumtoa Sarpong. Sarpong afungi kwa sababu Sarpong anakamiwa sana. Sarpong anakabwa na watu wanne watano. Kwa hiyo akikabwa na watu wanne, wengine wanapata nafasi za kufunga. Alafu anakaa na mipira pale mbele anatuliza timu. Umeona? Mwalimu amekwenda kumtoa Sarpong, amwacha Farid Mussa ndani. Mimi nitegemea anatoka Kalinyo, anaingia Kalinyo, anatoka Farid Mussa. Lakini kumbe hajakuwa hivyo. Sijui labda kwa maono yake, kwa sisi mashabiki ndio tulikuwa tunaona hivyo. Toka toke Sarpong mpira hujatulia, Kagera wakatuzoea hadi tumepata sare hii hapa. Leo inauma sana kwa sisi mashabiki wa Yanga kiukweli.
Jumamosi mnacheza na Mtibwa, vipi mtatoka tena?
Sisi dhamira yetu ni ile ile kushinda. Hatuwezi kukata tamaa, tutashinda, lakini mwamuzi atakayecheza mechi ya Jumamosi, tunamwambia kabisa atoki uwanjani.
Nikushukuru.
Poa poa.